Kama tunavyoona, kitu cha kwanza tutakachokuwa nacho ni hii hapa parsley. Parsley ndio hii hapa ambayo ndio kotimili. Inapatikana sokoni, kwenye soko la mboga mboga. Hii hapa ni kotimili ambayo ni coriander. Gligriani eh? Yeah, gligriani. Alafu tutakuwa na tangawizi. Alafu tutakuwa na cabbage. Haya basi, twende tu kwenye uandaaji, afu tutarudi naenda kuzisafisha, afu narudi baadaye. Sasa cabbage yangu ndio hii hapo nilionyesha, nilikuwa nusu robo, tuseme nusu, inatokana na wewe unaotaka. Sasa tutakachofanya hapa, tutachukua cabbage hii naweka kwenye sufuria, alafu naweka maji, kwa sababu hichi kipimo changu hapa nataka hii juisi nitaitumia kama siku 5 au 6. Kwa hiyo hapa nitaweka humu vikombe 5 ama 6 vya maji, na maji tayari nimeshachemsha jikoni, na maana hapa napima tu vikombe kama 6 au 7 kutokana na wingi wa hii nimesha nani. Kwa hiyo hapa nitaenda kuichemsha, nikiweka maji ya moto humu ina maana na ichemsha, yani maji ya moto yanakuwa mnaweka jikoni kwa dakika 10. Nikimaliza natoa naweka kando, maji yanapoa, ndio nitakuja tena hapa sasa nachuja maji hapa. Nahitaji maji ya cabbage, sio cabbage yenyewe, maji tu ya cabbage. Haya, nimeshamaliza kusaga juisi, nikamaliza nikaweka humu. Kwa hiyo sasa hapa naichuja. Yeah. Inabidi nichukue kikombe. Yeah. Jamani, hapa inabidi nichuje. Sasa nikiaibisha na nje kabisa. Nachuja kwa sababu nimetengeneza nyingi, kwa hiyo natakiwa naichuja kutoa makapi. Baada ya kuichuja hivi, utahifadhi katika chombo, utahifadhi katika kama ni jagi ama chupa. Sasa baada ya kumaliza kula usiku, unamimina glasi moja kama hii hapa. Mimina glasi moja kama hii. Ukishamimina glasi moja kama hii hapa, unachukua limao. Limao letu ndio hili hapa. Limao husagi pamoja, ila unachukua limao kama hivi, unatoa mbegu. Unatoa mbegu. Jamani, mchanganyiko huu una oatmeal, kuna coriander na tangawizi, vile vile kuna maji ya cabbage. Maji ya cabbage inaenda inasafisha. Kwa hiyo mchanganyiko wenu wote huu unaenda unakusafishia figo, unakusafishia ini, unasafisha, yani unatoa takataka zote, yani ina maana ina detoxify mwili wako, system nzima. Vile vile usiku wakati umelala ina boost immunity system yako. Ukishamaliza kukamua humu. Kwa hiyo kama nilivyoeleza, mchanganyiko huu unaenda unasafisha ini, unakusafisha system nzima, vile vile ina boost metabolism yako. Kwa hiyo usiku wakati umelala inafanya kazi kwa haraka sana, kwa kasi. Kwa hiyo inatoa takataka zote, inaunguza mafuta yote ndani ya siku 7. Kwa kweli utaona utaona uzito lazima utakuwa umepungua. Maana yake inamaanisha kupungua uzito. Unajua tumbo likipungua na minyama uzembe, inamaanisha hata kilo fulani zitakuwa zimepungua, kwa sababu Ni uzito pia. Haya, testi yake si mbaya, ina testi nzuri. Kwa hiyo kinywaji hichi kinywe usiku wakati wa kwenda kulala. Vile vile inayobaki unahifadhi kwenye chupa ama kwenye jagi, unaweka kwenye friji kila siku kikombe kimoja. Ikiisha unatengeneza nyingine. Kwa wewe ambaye huna friji, basi tengeneza kidogo tu ya hata ikae siku mbili, yani 24 hours, unamaliza unatengeneza nyingine. Vitu kama hivi hapa tumesema ni umeona kama kotmiri unaita parsley ama ana tangawizi, unavipata sokoni. Kotmil ambao ndio parsley na girigiriani ambao ndio coriander unavipata kwenye soko la mboga mboga kule wanakouzauza minti ndo mboga nani, vitu kama hivyo hapo utavipata vyote. Haya, usisahau cabbage kama nilivyoeleza hivyo. Haya, asanteni, karibuni tena.